Ni mwaka wa tatu sasa. Kila mwaka ligi inapoanza wanawaita maafisa habari na wanawapa mafundisho. Kunakuwa na semina ya maafisa habari. Na tumeona mara kadhaa kwenye semina hizo Ali Kamwe, Ahmed, wale maafisa habari ambao wana umaarufu maarufu wakiwepo mbele Zaka, Swina, tunawaona Hashim Ibwe, tunawaona picha zao wanapiga TFF wakiwa kwenye semina. Maana yake TFF wamejiongeza baada ya kuona trend ya maafisa habari kuwa wanazungumza zungumza kinyume, wakawafundisha hivyo. Lakini
Shikilia hapo hapo jemedari, shikilia hapo hapo kabla hujaenda mbali.
ngoja nikukumbushe na jambo jingine. Nikukumbushe okay.
Kabla hujaenda mbali, na nataka mimi nikiwa msemaji kwa miaka 3 hatukuwahi kuitwa wala hatukuwahi kupewa training yoyote.
Ndio. Nakubaliana wakati huo, wakati wewe.
Lakini swali lingine la pili, wanapoitwa kina Ahmed Ally wanapewa mafunzo gani? Unajua sio swala tu wanaitwa, wanaambiwa nini? Brother, mimi ninajua wanachoambiwa, mimi ninajua wanachofundishwa, na ninajua hata baadhi ya wakufunzi wanaowapelekea.
Wanaambiwa nini? Wanafundishwa nini?
Kwa hiyo jemedari, swala sio kuwaita. Mimi hoja yangu iko kwenye utaratibu, iko kwenye mtaala, syllabus.
Ndio.
Makocha, wewe ni kocha, mna syllabus yenu.
Yep.
Ili uwe mwalimu wa class A unatakiwa ufuzu vipi?
Ndio. Ndio.
Hawa kaka wanaitwa kama mtu anakwenda kufungua tu mkutano, anawaambia jamani, tunaanza ligi 1 2 3, asanteni, wabillahi tawfiki, wasalamu alaikum, wanaondoka. Mimi nazungumzia proper training, training ambayo ina manyo, sio unaita watu tu wanakula sambusa.
Unataka kusema sasa tumehama. Mwanzo ulitaka wawe wanafundishwa, lakini ukweli kwamba unajua wanafundishwa, ile kinachokukwaza ni ile content ya wanachofundishwa sio sahihi kwa maoni yako, sio?
Na ndio maana nikasema hoja yangu ya mwanzo nimesema wanatakiwa wafundishwe. Hii jemedari hawafundishwi. Huu ni mkutano, wanaitwa kwenye mkutano, sio mafunzo.
Tuache hapo.
Mafunzo lazima kuna kiti. Yaani unapewa kitu cha mafunzo kwamba jamani, kuna slides humo, tutaanza hapa, tutakwenda hivi, tutamaliza hivi. Labda nikuulize swali, ulishawahi kuongea na Ahmed Ally akakwambia mkufunzi wao ni nani?
Ndio.
Kama nyinyi ambavyo wakufunzi wenu wanatoka FIFA na CAF.
Hapana, mimi kusema ukweli najua kwamba wana ipo kwa sababu inatangazwa kwamba wako kwenye training na inatangazwa kabisa publicly kwamba kuna training ya maafisa habari, na kwa sababu mimi ni kiongozi tunaandikiwa na kuombwa afisa habari asikose kuhudhuria, na wakienda pale tunaona mapicha yamewekwa kwa training ya maafisa habari.
Basi usiseme kwamba kuna training, wewe sema tu wanaitwaga. Brother,
It's okay.
basi leo tusaidiane jambo.
Content sijui.
Rudi kwa afisa habari wako, muulize anafundishwa nini, alafu kesho hii ngoma tuendelee tuipige, tuame kwenye hilo twende kwenye lingine.
Okay. Okay, okay.
Niko mimi, niko sana, niko jana na leo.
La pili ni kwamba nataka kukumbusha kwamba ulikuwa umezungumza vizuri sana kwamba kwa nini asingeitwa Ali akaonywa kama kweli imefika huko? Kwa nini asingeonywa akatozwa faini akaambiwa bana, hey bwana mdogo, hebu leo ulipa milioni 5, kesho kutwa ukikosea tena wakakwambia bana hivi. Lakini unajua kwamba Ali aliwahi kuitwa na akatozwa faini.
Hilo sifahamu.
Sasa Ali alishafikia hatua ya kutozwa faini. Sasa wewe kama kiongozi ukishafikia hatua hiyo wakaendelea kuamini umekosea tena, what next?
Kwenye hilo nakubaliana na wewe. Kama alishaitwa na kutozwa fine, kwa sababu mimi kwa uelewa wangu
Okay. Alishatozwa faini Ali. Alishatozwa faini. Alishatozwa faini Ali. Check it.
sikuwahi kuona sehemu imeandikwa au imesemwa.
Alishatozwa faini na ikachangwa na michango. Ikachangwa na michango ya mashabiki wa Young Africa kumlipia. Ilikuwa public kabisa. Na
Tuendelee jemedari.
kitu kingine ambacho nataka
Uzuri wangu mimi na wewe kuna mambo tunakubaliana na mambo hatukubaliani. Kwa hiyo twende tu, hii ngoma ipigwe tu taratibu.
kuna kitu nataka umezungumzia wewe kufungiwa ambaye ulikuwa afisa habari wa Young Africa, umezungumzia Hassan Bumbuli alikuwa afisa habari wa Young Africa, umemzungumzia Haji Sunday Manara kompyuta alikuwa afisa habari wa Young Africa.
Tutafika tu.
Hawa wote wamewahi kufungiwa. Na kwa nini ni nyinyi tu na sio watu wengine? Lakini ukiachana na wewe na hao wenzio mliofungiwa, lakini kulikuwa na afisa habari mwingine Dismas Ten hakuwahi kufungiwa, kulikuwa na Alfred Lucas hakuwahi kufungiwa, Baraka Kizuguto hakuwahi kufungiwa, na hawa wote walikuwa ni Young Africa. Lakini mtu kama Haji alifungiwa akiwa Simba na alifungiwa akiwa Yanga. Sasa huyu ukimtemu kwamba amewahi kufungiwa tu huku, maanake hata Simba wasema sisi tulifungiwa, alifungiwa Haji ambaye alikuwa Simba pia. Kwa hiyo Nafikiri ni swala la mtu zaidi kuliko taasisi. Tusilichukue la kitaasisi, kwa sababu taasisi hiyo hiyo wamepita watu ambao hawakufungiwa. Kuna mtu kafungiwa taasisi zote mbili. Taasisi ya upande wa pili haikutoa watu wengi ambao wamefungiwa. Alikuwepo Kamwaga hakufungiwa katika wanaowajua. Ahmed bado hajafungiwa, lakini ndio hivyo kaitwa, inasemekana kaitwa, lakini amechurupuka. Na nafikiri nyuma yake ndio alikuwa Haji ambaye aliwahi kufungiwa. Kwa hiyo mimi silioni kama ni jambo la taasisi, nadhani ni jambo la mtu. Wewe wakati unafungiwa, hebu tupe experience. Uliitwa kosa lako la kwanza tu ukafungiwa, au uliwahi kuonywa, uliwahi kuambiwa bwana usifanye hivi?
Umesema vizuri sana na naomba na mimi nichangie kwenye hiyo hoja yako.
Ndio.
Unajua, wise people they don't compete, they compliment.
Karibu. Yep. Yes.
Naomba na mimi ni compliment kwenye hiyo uliyoisema.
Mm.
Cha kwanza, tunamtazama mtu kama mtu akiwa ndani ya taasisi.
Mm. Ndio.
Leo wewe ni shahidi, tangu imeanzishwa Ruvu
Mm. Ndio.
JKT walipita wengi, lakini ingizo lako wewe kama CEO limekuwa la tofauti sana
Naam. Kabisa. Naam. Mhm.
na limeleta taswira tofauti sana kwenye mpira, na ingizo lako wewe ni ingizo ambalo mapambano yake hayakuwa madogo kuifikisha JKT ilikofika.
Mm. Mm. Mm.
Leo hatuwezi kusema kwamba JKT ile ya zamani zilikuwa mbili sijui tatu mpaka zikashukashuka daraja, hawakuwa viongozi na hawakuwa wazuri.
Mm. Mm. Mm.
Hapana, kila mtu alikuwa mzuri kwa nyakati na majira yake.
Ni kweli.
Tunapozungumzia wasemaji, kuna wasemaji ambao huwezi kuwatofautisha na vilabu vyao kulingana na pichi yao na toni yao.
Mm. Ndio.
Leo huwezi kumweka Sendeu labda na Dismas Ten pamoja na Haji Manara.
Mm.
Hawa ni watu wawili tofauti.
Okay.
Vibe ya Haji akizungumza na akizungumza Ten au akizungumza Sendeu au nikizungumza mimi ni vitu viwili tofauti.
Mm. Mm. Mm.
Uongozi huwezi kufananisha na uongozi wa Luis Sendeu.
Mm.
Hawa ni watu wawili brother, mafuta na maji.
Okay.
Haji vibe yake, panchi yake, toni yake, yani Haji ni mwana mapinduzi ndani ya klabu, ni msemaji wa kimapinduzi, ni msemaji ambaye anataka kuona vitu vinatokea sasa pasipo kujua kuna mifumo, kuna taratibu, kuna bureaucracy.
Mhm. Mm.
Na hata wewe jemedari, ligi yetu ilienda kuchezwa Zanzibar, Yanga na Singida Big Star, uliongea maneno hapo mpaka mishipa ikakusimama.
Ndio.
Hata wewe haya, leo
Ambayo mimi nilikuwa nasimamia kanuni.
ngoja jemedari, ndo nakuja huko, namaliza dakika moja.
Kanuni ilikuwa haitaki hiyo kitu. Mm.
Ndio nataka kusema sasa, unaposema alikuwa Ten, alikuwa Sendeu, alikuwa Kamwaga, hawakufungiwa.
Mm.
Unajua tuna wasemaji wa kimapinduzi, tuna wasemaji ambao wameacha alama, iwe mbaya iwe nzuri, lakini wameacha alama kwenye soka lao.
Ah. Yeah.
Nitakuja kwangu mimi binafsi, mimi sikuwahi kuitwa na kuonywa, mimi sikuwahi kuitwa na kukaripiwa, sikuwahi kutozwa faini before.
Mm.
Nakumbuka mimi niliitwa Koro Beach. Nilivyoenda mara ya kwanza sikwenda, mara ya pili nikaenda nikakuta watu wamekaa Koro Beach siku tatu, wanalala pale, wanakula pale, wanalipiwa pale na wanapewa per diem.
Kwa nini mara ya kwanza ukwenda?
Nimeingia kwenye kamati, nisikilize basi. Na nawafahamu, mtafuteni Luoga, bwana mmoja anaitwa Luoga, alikuwa DC zamani, alikuwa kwenye kamati.
Yeah.
Nimeingia nikamwatazama, nikamwambia jamani, leo mimi nakuja kusikilizwa kwenye hoteli ya kimataifa, shauri langu. Nilidhani nitasikilizwa TFF. Wakaniambia bwana we, hii ngoma yako imeandaliwa, imewekwa vizuri, kaa hapo tukuoji. Nikamwambia niko tayari. Waliniuliza tunaitwa nani, nikasign, wakaniambia umefungiwa. Nikamwambia akili ndogo haiwezi kuongoza akili kubwa, nikaondoka zangu.
Jeli.
Mwingine akaniambia kata rufaa. Nikasema nakata rufaa kwa nani? Shamba la Bwana Heri, mbuzi wa Bwana Heri.
Kwani kosa lako Jeli lilikuwa nini?
Unajua jemedari, ukishayajua haya maisha uhitaji.
Kosa lako lilikuwa nini ambalo ulishtakiwa nalo? Kosa lako lilikuwa nini? Tuanzie hapo.
Nilisema akili ndogo haiwezi kuongoza akili kubwa.
Kwenye
Wakaniambia nimemtukana rais. Mimi nikawaambia ili tu justify haya, rais aweke vyeti mezani, tuangalie yani maarifa alionayo.
Rais alikuwa nani wakati huo? Alikuwa nani rais?
Si huko sitaki kwenda kwa sababu sasa nitagusa maisha ya mtu binafsi.
Ah,
Mimi naongelea taasisi, mimi simuongelee mtu, naongelea taasisi ile ya TFF enzi ile.
okay.
Wewe fungua makabati yako na mafaili yako utaelewa. Kwa mimi nikamwambia hata katibu mkuu wa kipindi kile nikasema wekeni vyeti mezani, alafu tujadiliane, tuanze hapo.
Jemedari, nataka nirudie tena kwako.
Ndio.
Mpira wetu ni mpira mzuri sana. Viongozi wetu wanafanya kazi nzuri sana wa TFF.
Ndio.
Tunawaheshimu, tunawapenda na tunawathamini kwa namna ambavyo wanaweka nguvu na jitihada kwenye mpira wetu. Tunakosa kitu kimoja tu. Tunakosa busara. Tunakosa utulivu. Mpira wetu umetekwa na siasa ya Simba na Yanga.
Kabisa.
Na hili ndilo linaloharibu soka letu. Leo nimerudia kusema hapa na narudia kusema hivi, jemedari, kweli interest ya TFF inaweza kuwa wasemaji?
Ndio. Haiwezi kuwa no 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 no.
Interest kabisa, yani kwamba our core mission, our core value, our core object, msemaji.
Jerry, maybe you are taking it wrong. Core value, core mission haiwezi kuwa wasemaji. Lakini wakati una concentrate na hilo jambo, kwa mfano core business pale ni football yenyewe.
Yeah.
Na football ukiangalia TFF imepitisha vijana wa under 17, under 20, wanawake wakubwa wote wamefanikiwa kwenda kwenye mashindano ya AFCON. Maana yake tunafanikiwa, wanafanya kazi yao vizuri.
Na nimekubali, nakubaliana nawe, tunafanikiwa vizuri.
Ligi, yes, ligi sasa ndio pia iko tunasema ligi namba 4. Ligi inatoa timu 4 kushiriki mashindano ya vilabu barani Afrika. Lakini sasa hii ni product yetu, ina utaratibu wake ambao tumeiwekea watu wafate.
Tunakubaliana.
Sasa je, tuache tu hawa watu wanaenda tu kwa sababu sisi tuangalie tunavushaje timu, tunafanyaje timu ziwe 4 tu, watu huku wana kiuka taratibu na kanuni tulizojiwekea. Si ndo tunamuita mtu tunamwambia bana hapa umekosea. Okay, baadaye unakupa faini, baadaye unakufungia. Sasa wakiacha hivi hivi itakuwaje sasa? Sitakuwa vurugu, kila mtu anafanya analolitaka. Kisa TFF wa concentrate tu kwenye mambo mengine.
Labda nikuulize swali jemedari.
Yeah.
Nikuulize swali.
Ndio.
Wewe una furaha na hiki kinachotokea?
Mimi kutaka kujua furaha, mimi nina vitu vingi ambavyo sina furaha navyo. Kwa sio hiki tu. Mimi kwanza sijafurahi mtu kufungiwa. Lakini je, ukiniuliza mimi kama kiongozi, wewe nimesema wewe umekuwa DC, ungekuwa DC yanatokea haya kwenye uongozi wako, ungefurahi? Si lazima ungechukua hatua? Yes, kuna sehemu unatumia busara, lakini busara inapoonekana umetumia busara, umemuita mtu, umemuonya, umempa faini, what next? Kama kiongozi mkuu.
Jemedari, katika maisha unajua mtoto akiunyea mkono huwezi tunaelewana?
Yes sir. Haukati kabisa.
Unachukua tishu tu au unanawa, unafuta, unakwenda.
Una maji tu yanatosha.
Nimekuuliza swali lingine, tutafakari wote pamoja.
Ndio. Aha.
Tarehe 8 dabi.
Ndio.
Leo unamkata mtu mmoja mguu. Nini furaha ya dabi? Usicheke. Unajua mimi nataka tujadiliane na vitu vigumu ambavyo hatujawahi kuongea before. Hivi utaacha kuniambia mimi nisiseme hii ni hujuma ya TFF?
Hapana bwana, hapana. Kwa sababu okay.
Ngoja jemedari, ngoja kaka. Ngoja. Nilikuwa najiuliza kamati hii imekuwa na uharaka gani kwenye hili jambo. Lakini lingine, busara yangu, unajua tarehe 8 tunaenda kwenye dabi.
Ndio.
Tunatarajia kujaza uwanja.
Ndio.
Alafu kumbuka dabi hii ni nani anaihosti.
Young Africa.
Alafu yule ambaye tunamtegemea kuongoza mapambano ya kutujazia uwanja unamuondoa.
Ndio.
Tutaacha kusema unatuhujumu? Ni maswali ambayo anajiuliza mwendesha bodaboda pale Ubungo Maziwa.
Na.
Ni maswali ambayo anajiuliza mtu kule Lindi nyumbani kwenu kule, mlima tu, mlima Ufuta pale. Unajua hao wenzetu, ndio maana nasema jemedari, kuna busara.
Ndio. No, kwanza Jerry, tusilaumu kidogo.
Unajua pia katika maamuzi kuna nyakati na majira.
Nisikilize kwanza Jerry.
Unajua kuna wakati unajiuliza hii rocket launcher nikiirusha sasa hivi advance team ita march forward.
Nisikilize Jerry.
Sehemu ambayo unatakiwa urushe bomu la mkono, wewe unapiga BM.
No, mimi sidhani kama tuna wajibu wa kuwalaumu TFF kwa sababu jana tulimtafuta mwenyekiti wa kamati akasema tu wao wamemaliza na wakati wowote jana press release ingetoka.
Jemedari.
Haikutoka jana, imeisha na leo haijatoka. Sasa huwezi kuamini kwamba hizi ni kazi za uandishi wa habari. Wewe umekuwa mwandishi wa habari, ndio mwandishi wa habari peke yake nimewahi kukuona ukifanya habari za kichunguzi ukakutwa mpaka na pingu. Lakini habari za kichunguzi usicheke bwana. Lakini kwenye haya mambo ukiangalia ndani ni kwamba TFF hawajasema chochote. Hizi ni habari tu za kichunguzi, kwa hatuwezi kuwalaumu kwa sababu hawajatoa taarifa rasmi.
Rasmi.
Hizi ni habari za kichunguzi zimeletwa na waandishi wa habari kama wewe ulivyokuwa umefanya wakati ule, unawaleta watu wakiwa wanachukua rushwa na hawaoni.
Nisikilize jemedari, nisikilize kwenye hilo. Ngoja basi na mimi nichangie kwenye hilo. Nimeshaelewa.
Ndio.
Sawa. Unajua kwenye mpira, mimi nimekaa kwenye mpira. Nakumbuka tukiwa na Yusuf
Manji marehemu.
Manji, ilikuwa kuna mchezaji tukitaka kumsajili, Yusuf anakuambia hebu Jerry, sema sema haya maneno alafu tuone audience inasemaje, inamkubali haimkubali.
Ndio.
Kwa mimi nilikuwa natoka nachombeza ta ta ta, nitaposti au nitasema hivi, alafu tunaangalia sasa.
Sio ajabu inatumika mpaka leo hiyo eh?
Wenyewe tuna ile unajitekenya alafu unacheka mwenyewe. Brother, lisemwalo lipo, kama halipo
Ndio.
Linakuja.
Labda busi.
jemedari, mbona hatuongei? Tuongee jemedari.
Kama halipo linakuja.
Ehe, lakini lingine sisi hapa tunaongea kwa ajili ya kujenga mpira wetu, na naomba kabisa kwenye mazungumzo haya nisinukuliwe, sipendi TFF wala simpendi Ali wala simpendi
Kabisa. Ahmed Ali.
huyu wa Simba au nani. Hapana, hapa tunaongea kwa ajili ya kujenga mpira wetu, na nataka tuelewane vizuri.
Ndio.
Nimeuliza tu swali moja, hivi kwa nini dabi inapotokeaga, yani ambayo tunajua Yanga anakwenda kushinda, yani vinaibuka vitu jemedari, yani hujui vimetoka wapi, yani alafu tunakwenda kwenye dabi ambayo Yanga ndiyo mwenyeji, ambayo pale tulikuwa tunategemea kupata kama milioni 800 hivi kupitia hamasa ya Ali Kamwe, alafu leo mnaleta jambo la kuturudisha nyuma.
Sasa unapata wapi?
Yani haswa wewe jemedari, ngoja niongee na wewe jemedari, hujawahi kuwa jemedari mzuri kwa Yanga. Tuongee mimi na wewe. Mimi naongea kwa niaba ya mamilioni ya wanachama wa Yanga ambao hawataki hata kukuona. Jemedari, kwa nini unakuwa wa hivi? Leo hapa unajidai unanibana na maswali ili mradi tu kujustify hukumu ya Ali Kamwe. Najua umetumwa, lakini hebu twende taratibu jemedari. Hivi kwa nini unakuwa hivi? Kwa nini? Tuongee tu mimi na wewe. Si mmeniamua leo, umeniamulia leo kuniweka kwenye kona.
Yeah. Okay.
Hebu na mimi ngoja nikugeuze niwe mwandishi.
Jerry.
Hivi jemedari, una nini na Yanga?
Sawa. Sawa, ngoja nikujibu basi. Ngoja nikujibu. Ngoja nikujibu Jerry. Kwanza uko peke yako? Au uko wapi?
Niko peke yangu.
Jangwani?
Au tuongee kwenye video, twende kwenye
Au uko Jangwani?
Crown TV.
Au uko Jangwani?
Hapana, niko mimi, niko huku napambana na hali yangu.
Kwa sababu nimeanza kupata wasiwasi kwanza Mheshimiwa DC.
No, usiogope, Jangwani wanakupenda na wamenituma nikuulize hili swali.
Umeniambia sasa mamilioni hawanipendi, alafu unaniambia unanipenda. Sasa
Yaani sisi Jangwani ndani pale, Jangwani uongozi wa Yanga.
Mheshimiwa DC, ngoja nikwambie kitu.
Engineer Hersi anakupenda, mdhamini wetu mkuu Gharibu anakupenda, Ali Kamwe anakupenda, ila wanachama wetu na mashabiki hawakupendi.
Mimi nataka nipendwe na hao tu, wengine watafuata baadaye. Wananitosha hao.
Ndio nakuuliza swali jemedari, hivi una kitu gani na Yanga? Mbona habari za Yanga unazishikia kidedea? Yaani kama vile yani wenzetu hawakosei, yani tunakosea sisi tu. Hebu nijibu hapo, roho yangu irizike na mimi.
Aya, mimi sina habari nayoishikia kidedea, nyingine nikaiacha. Kwa mfano jana hapa tulikuwa na swala la Simba. Kama ungekuwa umejipa muda kusikiliza swala la Simba na limezungumzwa na mzee Azim Dewji, tumelinyoosha vizuri tu kwamba hili sio swala zuri na huyu mzee kakosea, watu wa Simba wamekosea kama wamekubali kumwacha huyu mzee azungumze namna hii. Sasa unajua watu wanasema comment ukifuata watu wanasema oh, leo saa mbovu imeonyesha majira kweli, leo sijui hiki, leo anajikosha leo. Lakini mimi twende kidogo kidogo, twende kidogo kidogo basi, twende kidogo kidogo.
Lakini kwenye hilo ulilolisema jemedari, ulivyoliongea jana, ulikuwa unaliongea kwa sababu leo ulikuwa unajua una bomu la Yanga. Kwa hiyo ulikuwa unajitengenezea njia kama Yohana Mbatizaji anavyomtengenezea njia Yesu kuja kuwabatiza kwa moto.
Ehe. Sasa Jerry, iko hivi, mimi nimewahi kuitwa adui namba moja wa Simba. Mimi ndo sehemu iliyoanzia utata wa mimi. Nimeitwa adui namba moja wa Simba na maandiko yakaletwa, lakini uzuri wa Simba ilikuwa tu hawakutaka kujiingiza kwenye vita ya mtu na taasisi. Sawa? Lakini baadaye wewe hapa nakuambia kitu, umesema kitu kimoja kizuri kabisa kwamba nchi yetu tuondokane na hisia za Simba na Yanga. Sasa tukitaka tuziendeze tena, wewe unarudi kule kule kwamba bwana, mbona sisi hutupendi? Mbona hii dabi yetu ndio mtu wetu afungiwe? No, hizo ni hisia. Hizo ni hisia za Simba na Yanga, kwa sababu mtu anafungiwa wakati wowote. Kama kweli wamefungiwa wa watu waliofungiwa nao pia ni Mazanzala, yuko Kagera, amefungiwa pia. Kwa hiyo wakati gani kamati inaamua kukaa na kufuata Yaani kupitia mashauri wao hawaangalii kuna dabi au kuna mechi ya Taifa Stars. Ndio utaratibu wa TFF, kwa sababu mimi nimekaa pale najua huo utaratibu. Watu wanafuata kilichopo wakati ule, ratiba zao, availability ya wajumbe, kwa sababu wajumbe wapatikani tu kwamba watu wako Dar es Salaam, mwenyekiti mwenyewe anatoka Tanga.
Lakini wajumbe wanapatikana wakati wa dabi inapokaribia, eh?
No, availability yao tu, sababu tumeona kamati zinakaa wakati wowote. Kwa wakati huu mwenyekiti ameona ana nafasi, kwa sababu mwenyekiti sio mwajiriwa, ana majukumu yake mengine huko nje.
Ndio.
Kwa akisema wakati huu mimi ndo nitakuwa na nafasi ya kufanya kikao, wanaangalia availability ya wajumbe, akidi inatimia.
Basi mimi na wewe Jemedari, katika hili nikuombe jambo moja.
Yep. Yeah.
Sasa tusaidiane mimi na wewe kuchagiza kumwomba rais wa TFF kwa heshima kubwa na taadhima.
Ndio. Mm. Yeah.
Tunatambua Karia ni baba yetu, mlezi wetu, ni mtu mwenye maono makubwa na ni mtu mwenye nia ya kuendeleza mpira.
Mm. Yeah.
Tumuombe tu kwa moyo wa shukurani na moyo wa unyenyekevu kwamba hatusaidie jambo hili kama lipo, basi kwa mamlaka alionayo ambayo najua anayo ya kulihold jambo hili, ya kulishikilia jambo hili kwanza, tumalize hii dabi ili na sisi tupate nguvu kidogo ya kuingia kwenye dabi tukiwa na msemaji wetu wa kimataifa atusaidie kutukimbizia hapa, tumalize hii dabi, alafu huko mbele tutamruhusu jinsi Roho wa Mungu atakavyomuongoza afanye anavyoweza.
Mm. Mm. Ndio. Ah. Mm. Ndio. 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 Mm.
Lakini kwa sasa mimi na wewe tuungane.
Yaani nyinyi
Ngoja Jemedari, mimi na wewe tuungane kumsi, na najua una namba ya Karia na najua unaongea vizuri na Karia. Tukuombe leo uwe mtu wetu wa muda kutusaidia kuongea na Karia kwamba tunamuomba kama hili jambo lipo basi alishike kwanza, tumalize dabi.
Mm. Ah ah.
Mara baada ya dabi basi sasa tunaweza tukaendelea na hayo mambo mengine. Kwa nini naomba hivi Jemedari?
Jerry, muda umetukata hapa Jerry, na bahati nzuri hicho unachokisema kimepokelewa hapa.
Sisi wote ni mashahidi.
Tunakwenda mapumziko, tukushukuru Jerry, eh?
La mwisho kwa Jemedari, la mwisho kwa Jemedari, naomba nikuulize swali.
Ndio. Ndio.
Niulize kaka.
Wewe ni CEO wa JKT, alafu wewe ni mchambuzi wa michezo, uoni utendi haki?
Mm. Ndio.